News pamoja na Swahili Villa Online TV kuanzia Jumamosi ya wiki hii na Jumapili tutakuwa na kipindi cha kumbukumbu za wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania waliocheza katika miaka ya 70 na 80. Katika wiki hii ya inayokuja ya Jumamosi na Jumapili, American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tutakuwa na Professor Nicholas Boaz ambaye aliwahi kuchezea timu ya Young Africa katika miaka ya 70 mpaka mwaka 1977. Professor Nicholas Boaz sasa hivi anaishi Washington DC. Atatusimulia ni kitu gani kilichotokea katika viwanja vya Nyamagana kule Mwanza, Tanzania, pamoja na nini kilitokea waliporudi katika jiji la Dar es Salaam na kuvunjika kwa timu ya Young Africa na kuanzishwa kwa timu ya Pan Africa. Kwa hiyo basi, Professor Nicholas Boaz atatusimulia ni chanzo gani kilichosababisha haya yote kutokea katika mwaka huo wa 1975-76 ambapo timu ya Pan Africa ilianzishwa na timu ya Yanga kuondokewa na wachezaji wote kabisa karibia kikosi kilichokwenda kucheza katika uwanja wa Nyamagana na kuinyang'anya klabu bingwa ya Tanzania Simba Sports Club. Kwa hiyo basi, msisahau kujiunga nasi katika siku ya Jumamosi na Jumapili katika vipindi vyetu vya American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online ambavyo vitakuwa vinafanya mahojiano na moja kati ya wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania waliovuma sana katika miaka hiyo na sasa hivi ambaye anaishi katika jiji la Washington DC hapa Marekani. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Peace.
Swahili Villa's in the